Hivyo kuna somo hapa nataka tujifunze kidogo kuhusu uzima wa milele. Uzima wa milele. Eternal life. Kuhusu uzima wa milele. Kwa hivyo nataka tuangalie uzima wa milele kulingana na maandiko. Taratibu kwenye maandiko vile inaelezea uzima wa milele. Ili maandiko tuhekimishe ama tuweke sawa. Tunapata ni mojawapo, uzima wa milele ni moja kitu ambacho nzuri pia tuwe na ufahamu zaidi. Ufahamu zaidi kuhusu kupitia maandiko. Kupitia maandiko. Leo tulikuwa tunataka tusome Yohana 3:16. John 3:16. Yohana 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Kunapata neno hata akamtoa, kwa si kwa Kiswahili tu. Kiswahili kwa ina maana kwamba akamtoa, ni ina maana kwamba alimtoa ili toa mwanawe ili afe, kumtoa ili afe ama kusulubishwa, kwa sababu ya kumtoa kama sadaka ama dhabihu. Kama vile kusoma Yohana 1:29 nasema kwamba mwana-kondoo achukuaye dhambi. Kwa unapata mwana-kondoo pale ni, yani kondoo ni lugha ya picha, ni kuonyesha sadaka kama dhabihu. Kwa hivyo kumtoa pale ni kumtoa ili afe. Kumtoa ili afe ni kwa sababu ya dhabihu ama sadaka, kwa sababu ya ulimwengu. Kwa hiyo alimtoa afe kwa sababu ya wanadamu, kwa sababu ya ulimwengu. Kwa hivyo upendo hapa anaposema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo upendo hapa si kwa maneno tu ama hisia. Si kwa maneno tu, upendo hapa ni kwa katika matendo. Kwa hiyo tunaona Mungu aliupenda ulimwengu kupitia matendo. Kwa hivyo upendo ulimwengu si kwamba alisema tu kwa maneno ama kwa hisia kwamba anapenda ulimwengu, kwamba anapenda watu, bali ni katika tendo. Hiyo tendo ni kumtoa mwanawe ili afe. Kumtoa mwanawe ili afe. Kwa hiyo Mungu alipenda ulimwengu kwa kumtoa mwanawe. Kwa hivyo inaonyesha kwamba anapenda ulimwengu ama anapenda watu. Kwa hiyo upendo wake haikuwa tu kwa maneno ama kwa hisia ama kusema tu, bali ni katika tendo. Kwa hiyo unapata kwenye upendo kuna kitendo ambacho kinafanyika ama kuna kutoa. Kuna kutoa. Kwenye upendo kuna kutoa. Unapata siku yoyote ambayo inatokana na upendo, ila ni katika upendo huwezi kosa utoaji. Ama tendo huwezi kosekana pale. Unapata Biblia pia inatuambia kwamba ana upendo ambaye haina kutoa, Biblia inaita hiyo ni upendo ya unafiki. Upendo wa unafiki. Lakini tunaona hapa upendo wa Mungu kuna kutoa. Na kutoa. Kwa hiyo upendo wa Mungu haiwezi kuwa unafiki kwa sababu kuna kutoa pale. Kwa katika upendo kuna kutoa, lakini si kutoa yoyote ambayo inatokana na upendo, bali penye upendo utapata kutoa. Ile upendo ambayo haina kutoa ama haina kitendo yote, kuonyesha kwamba mtu anapenda mtu fulani, anapata hiyo upendo, Biblia inaitwa ni upendo unafiki. Tukisoma Yohana wa kwanza 1:3 kuanzia 16 mpaka 18 utapata hiyo. Unapata kwenye upendo kuna kutoa.
Si utoaji yote ambaye pia atakuwa na upendo. Maana kuna utoaji mwingine ambaye haitokani na upendo. Haitokani na upendo, but penye kuna upendo unapata kuna utoaji. Kwa kama unasema unapenda mtu fulani, utaona kwamba kwa kitendo ni kitu ambacho unamfanyia itaonyesha kwamba unapenda mtu fulani. Kwa hivyo Mungu kutupenda ni inatokana na utoaji wake. Utoaji wake anaonyesha ulimwengu kama anapenda ulimwengu katika utoaji wake, kwa kumtoa mwanao ili afe, kutoa mwanao pekee. Hiyo nataka tuangalie mtu anaokoka aje. Tuangalie mtu anaokoka aje. Tunazungumzia tu uzima milele, kuhusu uzima milele. Hivyo nataka tuangalie mtu anaokoka aje. Tusome Romans, Warumi 10 kuanzia 8 hadi 10.
Warumi 10 kuanzia mstari wa 8 asema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa hiyo mstari wa 10 napata kama nielezea mstari wa 9. Kwa anasema kwamba mstari wa 10 anasema kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa unapata wokovu inaanzia kwa moyo wa mwanadamu. Wokovu inaanzia kwa moyo wa mwanadamu ambaye anasikia Injili na kuamini. Kwa hivyo inaanzia kwa moyo wa mwanadamu ambaye anasikia Injili na kuamini. Kwa hivyo inaanzia kwa moyo kwa kuamini, alafu natokea mtu kwamba anakiri. Yaani kukiri pale ni kukubaliana na kitu ama kukubaliana nayo. Kuangalia kwa lugha asili, kukiri pale ni kukubaliana ama kupokea ile kitu, pokea kile ambacho ameambiwa. Kwa hivyo wokovu inaanzia kwa moyo wa mwanadamu ambaye anasikia Injili na kuiamini. Ambaye anasikia Injili na kuamini. Leo Matendo ya Mitume 16:31. Matendo ya Mitume 16:31.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31 asema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Anasema kwamba 31, Act 16:31. Pale anasema wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Muamini Bwana Yesu. Kunapata Bwana wa Yesu pale ni katika kuokoa. Bwana Yesu pale ni katika kuokoa. Kuamini Bwana Yesu ambaye anaokoa, alafu anasema kwamba nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu pale ni kuokoa. Kwa unapata kwamba kwa pale inaanza katika moyo, katika kuamini Injili. Katika kuamini. Kwa hivyo kuamini Bwana Yesu ni kuamini kwa sadaka yake. Sadaka yake ambayo ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hiyo kuamini Bwana Yesu ni kuamini katika sadaka yake, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Mtu anapoamini anakuwa kwamba anaokolewa. Unapata kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, unapata kwamba hii inafaidia mwanadamu wokovu, ama mwanadamu inafanya mwanadamu anapokea wokovu katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Inafaidia mwanadamu wokovu. Mtu anapookolewa, mtu anakuwa ameokolewa. Mtu anapookolewa, mtu anakuwa ameokolewa. Kwa hivyo anakuwa ameokolewa milele. Kwa hivyo si kwamba anaokolewa mpaka kwa muda fulani ama anapotenda dhambi na anapoteza wokovu. Mtu anakuwa ameokolewa kabisa. Anakuwa ameokolewa mara moja na Mara moja na milele. Kwa hivyo si kwamba mtu anakuwa na ama anaokoka kila siku, anakuwa ameokoka mara moja na milele. Mtu pia anapookoka, huyo mtu anakuwa anafanya mwenye haki. Mtu akiokoka anakuwa anafanya mwenye haki. Anafanywa mwenye haki. Kwa hiyo mtu anafanyika haki katika wokovu wakati anaamini Injili. Mtu anapookoka anakuwa anafanya mwenye haki. Kwa hivyo wokovu ni kufanyika mwenye haki. Wokovu ni kufanyika mwenye haki. Kwa hiyo mtu akiokoka, mtu anakuwa afanyika mwenye haki. Kwa hivyo wewe si umeokoka na bado unatafuta kuwa mwenye haki, ama jaribu kufanya hii na kile ili uwe mwenye haki. Kwa mtu ambaye ameokoka, mtu hatafuti haki, bali anakuwa amefanyika mwenye haki katika wokovu. Soma Warumi 4:25. Warumi 4:25.
Warumi 4 mstari wa 25 anasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tumpate kuhesabiwa haki.
Kwanza 24 anasema, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. 25 anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili pate kuhesabiwa haki. Kutolewa pale ni kutolewa ni kufa katika kufa ama katika mauti yake. Unapata kwamba haki pale inatokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Mtu anapoamini katika ufufuo wa Yesu Kristo anakuwa anahesabiwa haki. Kwa anahesabiwa haki. Wewe za kuhesabiwa watu haki ni katika ufufuo wa Yesu Kristo. Mtu anapoamini hicho anakuwa anapokea haki ama anakuwa anafanyika mwenye haki. Basi haki si kwa matendo ya mwanadamu ama jitihada za mwanadamu, bali ni imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Soma Warumi hiyo 5:1. Warumi 5:1, Romans 5:1.
Warumi 5 mstari wa kwanza. Sema, basi tukiisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Wanasema kwamba tumue na imani. Tukaangalia King James anasema kwamba we have peace. Have peace. Ama tuna imani tayari. Kwa hivyo tafsiri wa maandiko but pata kwamba tunao amani tayari kupitia Bwana Yesu Kristo ama kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo amani pale ni umoja. Lugha asili, kwa lugha asili ni pale umoja, ama union, ama to be one. Kwa hiyo amani pale ni umoja. Kwa kupitia katika ufufuo wa Yesu Kristo tuna umoja na umoja na Mungu. Na umoja na Mungu. Ile Warumi hiyo 5:17. 5:17.
Warumi 5 mstari wa 17 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Sema kwamba kipawa cha haki. Sema kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala na kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao pokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki tatawala katika uzima kwa yule mmoja. Kuna pata hapo haki ama righteous ni gift. Kipawa pale ni zawadi. Ni zawadi. Yule ambaye anapokea kipawa cha haki ama zawadi ya haki.
Kwa hivyo ni unapata ni zawadi ama ni pawa, kwa sababu si kitu ambacho kinatendewa kazi, yaani ni mtu kupokea, ni maanisha kwamba kimeshatendewa kazi tayari na mwenye alitoa ambaye ni Yesu Kristo. Sasa ni mtu tu kupokea, kwa maana inaitwa zawadi ama kipawa. Huyo Yesu tayari ashatendea kazi. Kwa hivyo kazi ya mwanadamu ni kupokea. Ni kupokea, ninapokelewa katika imani, katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo muamini ni mtu ambaye ameshapokea kipawa cha haki ama zawadi ya haki. Muamini ni mtu ambaye ameshapokea zawadi ya haki. Kwa hiyo muamini ni mtu ambaye ameamini katika ufufuo wa Yesu Kristo, kwa hivyo anao kipawa cha haki ama zawadi ya haki. Kuna gift of righteousness. Muamini ni mtu mwenye amefanywa mwenye haki. Muamini ni mtu ambaye amefanywa haki na amefanya mwenye haki. Kwa hivyo si kwa matendo, bali kwa imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Mimi ni mtu ambaye amefanywa mwenye haki, si kwa matendo, bali kwa imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Mimi ni mtu ambaye amefanywa mwenye haki, sio kwa matendo, bali kwa imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa mimi ni mtu tayari ameshapokea haki, ameshapokea kipawa cha haki. Kwa hivyo si mtu ambaye anatafuta kufanyika mwenye haki ama anatafuta kupokea hiyo haki. Mtu ambaye anayo tayari alipokea katika imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Wewe tukirudi kwa hiyo Yohana 3:16, kuangalia neno everlasting ama Yohana 3:16. Yohana 3:16, kuangalia neno everlasting ama milele, kuna kwa Kiriki ni aionios. Aionios. Kwani sote ni spelling ni A I A I O N A I O N I O S A I O N I O S, Aionios. Kwa uzima milele pale kuweka pamoja na kwa Aionios Zoe. Hiyo neno life ni Zoe. Zoe ni Z O E. Aionios Zoe. Eternal life ama uzima milele inakuwa Aionios Zoe. Kwa hivyo Aionios inamaanisha kisha kuangalia kwa Kiriki ni without beginning and end. Ni kile kitu ambacho hakina mwanzo na mwisho. Kina mwanzo na mwisho. Kuangalia mbele anasema that which always has been and always will be. Ni kitu ambacho hakina mwanzo na hakina mwisho. Never to cease, yani never to cease. Yani kile ambacho hakiishi. Hakiishi. Kisha ama yani to cease ama kufika mwisho. Kwa hivyo uzima milele haina mwanzo ama mwisho. Kitu haina mwanzo ni kitu haina mwisho, ni kitu haishi. Ni kitu cha milele. Kitu cha milele. Kuendelea kusoma Yohana anasema kwamba Sema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminiye asipotee. Kwa hiyo unapata kwamba yule amesema kwamba yule aaminiye asipotee. Kwa hiyo mtu anapoamini kwa Kristo Yesu mtu hawezi potea. Kuamini katika Kristo Yesu mtu hawezi potea. Kwa hivyo hawezi potea kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzima milele. Na kwa sababu amepokea uzima wa milele. Mtu ambaye anaamini katika Kristo Yesu hawezi potea kwa sababu anao uzima wa milele. Sababu anao uzima wa milele. Kwa hiyo kupotea pale ni kukosa uzima milele, but mtu akipokea uzima milele hawezi potea ama kuangamia. Kwa uzima milele ndio kutokupotea. Kuwa na uzima milele ni kutokupotea ama kutokuangamia. Kwa mtu ambaye anaangamia ama kupotea, mtu hana uzima milele, but ambaye ameamini katika Kristo Yesu ana uzima milele. Kwa hiyo mtu hawezi potea ama kuangamia ama kwenda jehanamu. Wewe waamini katika Kristo Yesu wanao uzima milele. Amini katika Kristo Yesu wanao uzima milele. Wao si kwamba atakuja kukuwa na uzima milele ama ni kitu ambacho anakitarajia kuwa nayo, bali ni kitu ambacho wanao sasa, kitu ambacho walishakipokea na wanao. Uzima milele ni zawadi ya neema ya Mungu. Uzima milele ni zawadi ya neema ya Mungu. Nikisoma Warumi yenye tumesoma hiyo 5:17 itakueleza. Kwa hivyo uzima milele ni zawadi ya neema ya Mungu ama kipawa ya neema ya Mungu. Zawadi ya neema ya Mungu. Uzima milele hii ni miliki. Ni miliki, ni kitu ambacho mtu anamiliki ndani ya Kristo. Ni miliki ya muamini. Kwa hivyo muamini ameshamiliki uzima wa milele, anao tayari. Uzima milele ni miliki, ni kitu ambacho mtu anamiliki akiwa ndani ya Kristo. Hivyo waamini kwa sababu kwa ndani ya Kristo ameshamiliki uzima wa milele. Ameshamiliki uzima wa milele. Kwa hivyo si kwamba wanatarajia kumiliki baadaye ama tarajia kuwa nayo baadaye. Kitu ambacho ameshamiliki kwa sasa, wanayo kwa sasa. Hiyo ni kitu ambacho wanacho, kitu ambacho wako nayo, kitu ambacho wameshakimiliki. Leo tulimiliki uzima wa milele wakati tuliamini Injili. Leo tuliamini Injili. Tulimiliki uzima wa milele. Kwa sababu tulimiliki uzima wa milele, kwa hivyo napata kwamba tunao tayari uzima wa milele wakati tuliamini Injili. Mtu anapoamini Injili anakuwa anapokea kipawa ya uzima milele ama zawadi ya uzima wa milele. Kwa hivyo inakuwa miliki yake, inakuwa possession yake. Kwa hiyo si kitu ambacho anatarajia kumiliki baadaye ama kupossess baadaye. Kitu anacho tayari kwa sasa. Yule ambaye anaamini Injili anao uzima wa milele ama ameshamiliki uzima wa milele. Unapoamini Injili unakuwa na uzima milele ama unakuwa umepokea uzima milele. Tusome Yohana 6:47, John 6:47. Yohana 6:17, 47.
Yohana 6 mstari wa 47 nasema, amin amin nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele.
Yeye aniaminie yuna uzima milele. Kwa hiyo kwamba yeye anaaminia atakuwa nayo ama atakuja kupokea, bali anasema anao.
Kwa unapoamini Yesu unakuwa umepokea uzima milele, unakuwa unapokea uzima milele. Kama muamini anao uzima milele kwa sasa, kwa sababu muamini katika Yesu Kristo. Hivyo hauendi kuwa na uzima milele mbinguni. Hauendi kuwa na uzima milele mbinguni. Kwa hivyo uzima milele uko nao hapo, uko hapa duniani. Umekuwa hapa duniani katika mwili unao uzima milele. Kwa hivyo siku baadaye ama kutoka duniani ndio utapokea uzima milele. Kitu ambacho unayo tayari hapa duniani. Kwa hivyo kukosa uzima milele hapa duniani inamaanisha kwamba kutoka hapo unaenda jehanamu. Kukosa, kama una uzima milele hapa duniani, pote mtu anakuwa anaenda jehanamu. Kutoka hapa bila uzima milele. Kwa hiyo si kitu ambacho kinapokea ukikufa ama ukitoka huku duniani. Kitu kinapokelewa huku duniani huko. Uzima milele inapokelewa huku duniani. Haipokelewi mbinguni, inapokelewa duniani huko. Uzima milele inapokelewa duniani. Tunapoamini katika Yesu Kristo ama katika ufufuo wa Yesu Kristo anakuwa anapokea uzima milele. Inapokelewa huku duniani, haipokelewi baada ya mtu kukufa. Hapana. Pokelewa wakati mtu ako hai huku duniani. Anaposikia Injili na amini Injili anakuwa anapokea uzima milele. Hivyo uzima milele ni uzima ambao unatoka kwa Mungu. Ni uzima ambao unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo mtu anapokea uzima kutoka kwa Mungu, uzima milele. Mtu anapokea uzima milele anakuwa anapokea kutoka kwa Mungu. Ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu hadi kwa mwanadamu. Hiyo uzima milele tofauti sana na tofauti na uzima wa mwanadamu. Hii uzima wa milele tofauti na uzima wa mwanadamu. Kwa hivyo hayo mwanadamu, uzima wa mwanadamu tofauti na uzima milele. Ni mwanadamu wa kawaida ambaye bado hajaamini Yesu kama mwanadamu specific kivyake. Hivyo uzima wa mwanadamu na uzima wa milele ambao unatoka kwa Mungu ni tofauti, mbili tofauti. Unapata uzima wa mwanadamu ni kama the same na ni uzima wa mnyama na uzima wa mimea, uzima wa mwanadamu. Kwa kama uzima wa mimea na uzima wa mnyama. Unapata uzima wa milele tofauti na hii. Unapata kama mnyama akikufa, uzima wake inakuwa imesha, roho yake inakuwa imeishia hapo. The same pia mimea ikikauka inakuwa imeishia hapo. Kwa unapata mwanadamu ambaye hana uzima milele pia akikufa, uzima wake pia inakuwa inaishia hapo. Kwa hivyo inakuwa tena hana uzima. Kwa hiyo uzima wa mwanadamu akikufa inakuwa inaishia hapo. Kwa hiyo unapata si hiyo uzima ambayo iko na mwisho na mwanzo. Ndio tumeona kwa Kigiriki everlasting ama uzima wa Mungu ni kitu ambacho hakina mwanzo na hakina mwisho. Unapata mwanadamu kina mwanzo na kina mwisho. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kufa, mwanadamu wa kawaida anapokufa na unapata kwamba uzima wake inaishia hapo duniani. Si kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo unapata uzima wake kama the same ya uzima wa mnyama na uzima wa mimea. Mimea inapokauka ama inapokrash mimea ikauke, uzima wake inakuwa inaishia hapo. Mnyama pia anapokufa, uzima wake pia inakuwa inaishia hapo. Kwa hiyo mtu anapopokea uzima milele, hata akitoka hapa duniani mtu bado anaishi kwa sababu alipokea uzima milele. Kwa hivyo uzima wake haishi hapa duniani ama haishi anapokufa, kitu ambacho inaendelea.
Wewe mtu ambaye hana Kristo au mwanadamu ambaye hana Kristo, unapata uzima wake kama uzima wa mnyama, uzima wa mimea. Mtu ambaye hana Kristo ama hajaamini katika Kristo Yesu, huyo mtu uzima wake the same na wa mnyama na wa mimea. Kwa unapata anapokufa kama bado hajampokea Yesu Kristo, uzima wake inakuwa inaishia tu pale. Kwa hivyo uzima wa milele unapata kwamba ni uzima ambayo hawezi badilika ama hawezi fika mwisho. Kitu ambacho hawezi badilika, kitu ambacho hakina kikomo. Kwa hivyo si kama uzima wa mwanadamu, uzima wa mwanadamu kawaida na kufa inakuwa inaishia pale, but uzima wa milele ni kitu ambacho haina kikomo. Kitu ambacho kinaendelea hata mtu akitoka hapa duniani bado kinaendelea, bado anao. Huyo mtu atakuwa na bado ataendelea kuishi hata baada ya kutoka hapa duniani. Mtu ambaye hana Kristo, pata maisha yake inakuwa inaishia hapo. Mimi nataka tuangalie kwa mwanzo penye uzima wa milele ilikuwa inazungumziwa. Soma Mwanzo 1:26 hadi 28.
Mwanzo 1 mstari wa 26. Sema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila.